Muulizaji anasema, ndugu yangu Muislamu anakwenda kanisani kuombewa na padri maombi tofauti, atakuwa kishatoka katika Uislamu au itakuwaje? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mtu anayetakidi kwamba wasiokuwa Waislamu, ikiwa ni manasara au wengineo, wanafanya ibada ya Mwenyezi Mungu na wanamtii Mwenyezi Mungu katika ibada zao humo katika makanisa yao, basi huyo bila shaka atakuwa amekufuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza wazi katika Qur'ani kwamba wao wanamshirikisha na wao wana itikadi zilizokuwa potofu kwa Mwenyezi Mungu na mitume yake. Kwa hivyo yule ambaye anatakidi kwamba wao wanayoyafanya ni sahihi, na huyu bila shaka mwenye kuenda kuombewa na mapadri anaona kwamba hao mapadri ni wanamwabudu Mwenyezi Mungu, na kwa hiyo dua zao ni sahihi na dua zao zinapokelewa na Mwenyezi Mungu, wamo katika taa ya Mwenyezi Mungu, bila shaka huyo anakuwa anakadhibisha Qur'ani, na kwa hiyo anakuwa amekufuru, bali anakuwa amertadi madamu anatakidi kwamba dini yao ni sahihi, na kwa hiyo wamo katika ibada sahihi na dua zao zinapokelewa, na ndio kwa maana yeye akaona akaombewe na hao mapadri kanisani. Kwa hiyo huyo anakuwa amekadhibisha kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Vile vile kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na mwenye kutafuta dini nyingine isiyokuwa Uislamu basi haitakubaliwa kutoka kwake, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa waliohasirika. Kwa hiyo huyo ambaye anaamini kwamba mapadri wanaweza kupokewa dua yao ndo akaenda kutaka wamwombee, bila shaka atakuwa amekadhibisha kauli hii za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hiyo anakuwa amekufuru na amertadi katika dini, kwa maana ametoka katika Uislamu. Lakini kama tulivyowahi kutanabaisha, hili suala la murtadi hatakiwi mtu aliseme kwa yoyote tu. Sisi tunasema kwa ujumla mtu atake kuwa kafanya haya, lakini asiwe kwamba anakimbilia yoyote kamuona na kwenda kanisani akasema huyu keshartadi, hujui nini aliloendea kule kanisani. Kwa hivyo lazima mtu achukue hadhar, hususan suala la kumtoa mtu katika dini. Hilo ni la kwanza. La pili, adabu ya murtadi inatolewa na hakim Muislamu katika dola iliyokuwa inafuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheria ya Kiislamu. Asitokee tu mtu au kikundi cha watu wakaamua kwamba huyu murtadi, kwa hivyo auawe. Hilo litakuwa ni kosa kubwa la kuchukua watu hatua ya kumuua mtu bila ya kupitishwa hukumu hiyo na hakimu Muislamu katika nchi ambayo inaendeshwa Kiislamu. Kwa hivyo ikiwa mtu akafanya kosa kama hili, wajibu wa Uislamu kumwelimisha na kumwambia kwamba wewe kwa kufanya hili umeshartadi, na kwa hiyo juu yako ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu, na toba yako ni kutamka tena shahada pamoja na kustaghfiru Mwenyezi Mungu, utamke tena shahada upya ili urejee katika Uislamu. Hilo ndilo ambalo Waislamu wanapaswa kulifanya kwa mtu kama huyu, kumnasihi na kumwelimisha na kumtaka atubie na kumtaka atamke tena shahada ili arudi tena katika Uislamu. Ama suala la kwamba ikiwa hakutubia adabu yake itakuwa nini, hiyo kama tulivyosema ni amri ya hakim, yani mtawala wa Kiislamu ambaye yumo katika nchi inayoendeshwa Kiislamu. Akitoa hukumu hiyo na wanaotekeleza watakuwa bila shaka ni watu maalumu wanaohusika katika sheria, ikiwa kweli patakuwa na hukumu hiyo katika nchi ambayo anatawala hakimu huyo. Vinginevyo Waislamu au watu kwa ujumla hawana ruhusa kabisa ya kuchukua sheria mkononi mwao wakataka kupitisha yani hukumu hii Kwa mtu ambaye pengine wanamdhania kwamba amertadi wakati labda amekwenda kanisani kwa lengo jingine. Wallahu a'lam.